Wakati ambapo Harmonize na Kajala wanaendelea kusherehekea tukio kubwa kabisa ambalo limefanyika Jumamosi la kuvishana pete, yani Harmonize kumvisha Kajala pete ya uchumba. Hakuna kingine ambacho wanakipost sasa hivi zaidi ya vitu kama hivyo, picha zao na nini. Na unakumbuka kwamba moja kati ya tukio ambalo lilifurahiwa sana na watu katika hafla hiyo ni pale ambapo ilimuonesha Kajala akiwa na binti yake Paula ambaye alihudhuria pale na alikuwa very emotional kumuona binti yake ikiwa pale. Alikuwa happy kweli kweli pia Paula kumuona mama yake akiingia katika historia nyingine tena ya kuchumbiwa. Hata hivyo Paula hajasema chochote, yani kumpongeza labda kupitia Instagram na vyovyote vile, amekausha, hajasema chochote. Kile ambacho kinaonekana kwamba ni kuwa loyal sana kwa baba yake au kwa familia yao ni hii. Kwanza ameweka profile picture, picha ambayo inaonyesha Kajala pamoja na P-Funk Majani wakiwa katika photoshoot. Hii ni picha bila shaka ilikuwa moja kati ya magazines za zamani, na Paula akiwa mdogo kabisa. Ukiangalia hapa alikuwa na miaka labda 6 au 7 hivi, kidogo kabisa. Kwa hiyo katika profile picture ameweka hiyo, na vile vile ameweka post yenyewe sasa ya picha hiyo. Alichofanya ni kuandika tu my family, akaweka emoji hizo tatu ikiwemo love pamoja na ya kucheka, akamtag Kajala na Majani. Nadhani hii ni message ambayo ameonesha ama anatupa Paula, anatupa kwamba pamoja na kwamba mama yake ameingia katika mahusiano mengine na Harmonize na mpaka kuchumbiana, yeye bado yuko loyal kabisa kwa wazazi wake kamili, kwa maana ya Kajala pamoja na P-Funk. Yuko loyal na ile family ambayo hata hivyo hawajawahi kuishi pamoja kama mke na mume. Ni kwamba tu enzi hizo wamezaliwa wako pamoja, lakini ikafika sehemu wakaachana. P-Funk akaendelea na maisha yake na Kajala akaendelea na maisha yake. Paula amelelewa zaidi na mama yake, lakini hiyo haimaanishi kwamba Majani hakuwa katika maisha ya mwanae, na ndio maana unaona hapa kwamba bado yuko loyal sana na hii family. Na kingine kusisitiza hiki ambacho amekiweka Paula, kuna picha ambayo Jema Udaku kwenye peji yake ya Instagram aliweka ikionyesha jinsi ambavyo Harmonize amebadilisha bio yake na kuongeza husband and father. Jay hajaandika caption ndefu sana. Alichokifanya hapa ameweka picha ya Kajala na Harmonize zile ambazo amepost na nyingine ambayo ni ya Paula pamoja na Kajala. Halafu Paula akacomment hapa chini akisema, sasa uso wangu wa nini hapo? Akaweka emoji kama ya kudharau hivi. Si ni baba yake Zuu huyo? Mimi nahusiana na nini hapo? Akaweka emoji ya kucheka. The message is clear, ama ujumbe uko wazi kwamba ni ngumu sana kufika stage Paula kumuita Harmonize baba. Lakini ndo hivyo, anaenda kuwa mume wa mama yake. With time inaweza ikafika hiyo stage akakubaliana na hiyo. Na pengine hii inakuwa ngumu zaidi kutokana na kile ambacho kilitokea mwanzoni wakati penzi la Kajala na Harmonize lilivyoanza na likavunjika kutokana na Harmonize kutaka kula boga na maua yake. Niambie katika sehemu ya comment mtazamo wako ni upi? Unahisi Paula anaichukuliaje hii event yote?